Okay, kama ni Android user na unahitaji ku own Apple device, particularly iPhone, unahitaji kuanza na iPhone XS. Hapo unisikilize vizuri. Inamaanisha kwamba watu wengi walionunua iPhones wamejikuta wakitaka ku upgrade ndani ya siku chache kwa sababu walikurupuka. Lakini kwani iPhone nzuri ni ipi na utaratibu gani unatakiwa kufuata kabla hujanunua iPhone? Well, kwenye video hii nitakuelekeza ni utaratibu gani step by step na ni factor gani unatakiwa kuziconsider.
Factor ya kwanza ambayo ndo factor ya muhimu sana, lakini pia ikiwa ndo factor ambayo watu wengi hawaijui au wana ignore ni software na software updates. Moja kati ya feature muhimu sana kwenye iPhone ni security, na hakuna security bila software updates. Kwa hiyo hii imewafanya watu wengi ambao wamenunua iPhone na kugundua kwamba hazisupport latest software kufeel kama wanapoteza pesa yao hiyo, na hii inawapelekea mara nyingi kutaka kuupgrade simu zao pale wanapogundua kwamba hazisupport latest software. Baada ya kujihakikishia kwamba simu unataka kuinunua ina support latest software na inaweza kupata future software updates, unaweza ukaangalia factor ya pili sasa inayofuata ambayo ni hardware and design. Kwenye hardware and design tunatakiwa kuangalia vitu kama build material, vitu kama chipset, camera, resolution na screen size. Factor ya tatu ni battery and storage, ambazo ni factor ambazo ni common sana na almost kila mtu lazima aziangalie kabla ya kununua simu yoyote ile. Ukiongelea hizi features zote, iPhone XS ndo kama baseline, kwa sababu ukiongelea issue ya software and software updates ina run iOS 17.4, ambapo simu zote ambazo ziko chini yake hazisupport hii software wala hazitakuja kusupport. Kija upande wa hardware and design, imetengenezwa kwa material ya stainless steel ambayo ndo material ambayo yapo mpaka kwenye iPhone 15. Ina kamera mbili standard ya megapixel 12 na telephoto yenye megapixel 12, na hizi ndizo kamera ambazo zipo mpaka kwenye iPhone 14, isipokuwa tofauti ni sensor tu. Screen yake ina diagonal dimension ya inchi 5.8, resolution yake ni 458 pixel per inch na ni OLED ambayo inaruhusu kuplay mpaka 4K videos. Umeona? Na chipset yake ni A12 Bionic. Ukija kwenye battery na storage, battery yake ina milliamp hour 2658 ambayo kwa matumizi ya kawaida ya mtandao na nini unaweza ukatumia mpaka masaa 12. Lakini storage option kama unavyofahamu inategemeana na matumizi yako, lakini vile vile na uwezo wako. Na kitu cha msingi cha kuelewa ni kwamba kadri storage inavyoongezeka na bei ya simu inaongezeka, particularly kwa products zote za Apple. Kwa hiyo kama kuna kitu cha msingi sana unatakiwa kukielewa kutoka kwenye hii video ni make sure unanunua simu ambayo ina support latest software, na in case unanunua ndani ya mwaka huu, basi simu ambayo ni baseline, standard baseline kwa sasa hivi ni iPhone XS. Chini ya hapo they don't support latest software. Thanks for watching and peace.